Simulizi ifuatayo, waandishi wetu wa habari za kina katika Hadubini wanakuunganisha na moja ya mkasa wa kusikitisha na kinyume na maadili ambao ulifanyika katika eneo la Gongo la Mboto, kusini ya jiji la Dar es Salaam.
Ujumbe mfupi katika simu yangu ya kiganjani unasomeka hivi: fika eneo la Ulongoni Gongo la Mboto, kuna mtoto wa miaka 11 amelawitiwa na vijana wawili wenye umri wa kati ya miaka 25 na 22. Wasiliana na mtu huyu atakuelekeza. Ujumbe huu unaipa mwelekeo mpya siku yangu ya leo, na sasa ni safari kuelekea Gongo la Mboto wilayani Ilala. Nalazimika kutumia usafiri rahisi kukwepa foleni. Na hatimaye nikawasili katika eneo nililoelekezwa. Hapa ndiyo nyumbani kwao na mtoto huyo anayetajwa kuwa na umri wa miaka 11 na mwanafunzi wa darasa la 6 aliyefanyiwa kitendo cha fedheha na vijana wawili tofauti, ikiwa ni takriban siku 90 hivi kabla ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Baba na mama wa familia hii wakionyesha kila dalili ya majonzi kutokana na tukio hilo, wakanipa simulizi ya kusikitisha.
Nilikuwa nafua nguo, nikakuta nguo ya mtoto wangu ya ndani ina kinyesi. Nikamuuliza mtoto, akanijibu kwamba chooni, yani shule wanaposoma chooni hakuna maji. Kwa hiyo alienda kujisaidia akakosa maji ya kunawa. Lakini mimi ile hali sikuridhika nayo kwa sababu ilikuwa kama siku tatu mbili za nyuma. Nikamwambia babake. Babake alivyorudi kazini akamhoji mtoto na kumtisha. Akasema, bwana, mimi kuna vijana wawili wao wananiingiliaga kinyume cha maumbile. Akamuuliza unawafahamu? Akasema yeye nawafahamu. Kwa sura, akasema nawafahamu kwa sura na kwa majina pia nawafahamu. Basi tulipopata uhakika ule, asubuhi yake tukampeleka hospitali mtoto Amana. Kwanza tumeenda kituo cha polisi kidogo Gongo la Mboto. Tukatoka hapo tukaenda hospitali, akafanyiwa vipimo vyote. Tulivyotoka hapo tukapewa PF3, tukaja tukawakamata watuhumiwa wetu, tukapeleka polisi Stakishari.
Linaniumiza, nikisema linaniumiza kulingana na kwamba aliyefanyiwa kitendo kile ni mtoto wangu mimi wa kumzaa. Isitoshe ni mtoto wa kiume, mtoto mdogo, kwenda kufanyiwa kitendo kibaya, kitendo cha kinyama kama kile, mtoto wa kiume, aisee, kinaniumiza, kinanitafuna sana. Na kwa ujumla, kwa uzito wa hili jambo jinsi linavyonitafuna na mwenendo mzima wa hiyo kesi, kiukweli mimi sijaridhika nao, kwa sababu ni muda mrefu sasa wale watuhumiwa wako nje kwa dhamana ya polisi, kimsingi nawaona mtaani na wakijitamba. Sasa mazingira kama yale yanazidi kuniumiza zaidi.
Kisha nikawaomba wazazi hawa fursa ya kuongea na kijana wao ili atoe ushuhuda wa yaliyomkuta, lakini nikapewa taarifa hizi.
Kulingana na tayari alikuwa ameshaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka atakapokuwa anapita mtaani au akienda shule ananyoshewa kidole, mtoto mwenyewe ni yule pale, mtoto mwenyewe ni yule pale. Kwa hiyo lile tatizo lilikuwa ni kubwa kiasi ambacho kilinifanya nimhamishe shule mpaka na mazingira ya kuishi nimpeleke huko mbali mkoani.
Kutoka hapa nikaamua kuelekea katika shule jirani aliyokuwa akisoma mtoto huyo. Nakutana na mwalimu mkuu, lakini napewa masharti yanayoniweka katika wakati mgumu kufanya kazi yangu. Jitihada za ziada zinafanyika kupata ukweli kuhusu uhamisho wa mwanafunzi huyo.
Amehama toka tarehe 30 mwezi wa kwanza 2015. Kwanza alihamia, alafu amefanya nini?
Nahitimisha kazi yangu kwa safari hadi Mafichoni, kilomita zaidi ya 40 nje ya mkoa wa Dar es Salaam alikopelekwa mtoto huyo. Nafanikiwa kukutana naye uso kwa uso, nasoma alama za nyakati na kubaini kuwa hana tena furaha kama watoto wengine. Naye akanieleza mkasa wote.
Na siku nimetumwa na mama, sasa nikakutana naye huyo mkaka, kutana naye akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia nimeagizwa na mama. Akaniambia basi nenda afu uje. Wakati nimerudi nikamkuta, kumkuta akaniambia sasa ndo unaenda kupeleka hivyo vitu eh. Kesho yake jioni akanikuta, akaniambia kwa sababu jana sababu jana. Akamwambia mama alinituma kwenda kuchota maji. Nikamwambia haya. Sasa hizi unaenda wapi? Nikamwambia naenda kucheza mpira hapo shule. Ndio haya. Kesho yake sasa ndo akanikuta Njia moja hivi ina makaburi kwa upande. Kanikuta, kaniambia sasa twende huku mara moja afu tunarudi. Nikamwambia wapi? Wewe twende sasa hivi tunarudi, siende kufanya kitu chochote. Nikamwambia haya. Kwa kule nikamwambia sasa ndio sehemu yenyewe hii. Nikamwambia eh, basi ingia humu ndani. Nikamwambia mimi siingii. Wewe nenda tu afu uje. Nikamwambia ah, wewe twende tu mara moja tunatoka. Nikaingia mle ndani. Nikamwambia vua nguo. Nikamwambia nitafanya nini kwani? Nikamwambia wewe vua nguo. Nikamwambia ah, mimi mama alishanikataza hicho kitendo chotaka kumfanya. Nikamwambia wewe vua nguo tu, ufanye kitu chochote. Pia mimi sitaki. Akanipiga, nikipiga makelele akanichukua kitambaa chake akaniingiza mdomoni, ili mradi watu nje wakipita wasinisikie. Akanifanyia kile kitendo, wakati wa kuondoka mimi naondoka, akaniambia kwa sababu gani au nani, afu nisikie unaenda kusema kwa mama yako au kwa mtu yoyote yule.
Kwa hiyo ni wangapi ambao walikufanyia kitendo hicho?
Wawili.
Kisha nikamtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Ilala, Mary Nzuki, kufahamu polisi inaishughulikiaje kesi hiyo.
Ni kweli tukio lilitokea na liliripotiwa kwenye kituo cha polisi Stakishari. Lilitokea tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2015, na mtoa taarifa ambaye ni mama mzazi wa huyo mtoto aliyelawitiwa, mtoto ndo akaeleza kwamba amefanyiwa vitendo vya ulawiti na akawataja waliofanyia. Basi moja kwa moja wazazi wakaja kufungua kesi Stakishari, na wale watuhumiwa wakakamatwa. Watuhumiwa ni wawili. Wale vijana baadaye waliwekwa mahabusu, lakini wamepewa dhamana, wako nje kwa dhamana, si kwamba wameachiwa, wako nje kwa dhamana na wanaripoti kila siku. Na hatua ambayo jalada limefikia ni kwamba sisi upelelezi wetu upande wa polisi tumekamilisha na tumepeleka kwa mwanasheria wa serikali ili aweze kutoa maelekezo na hatimaye watuhumiwa waweze kufikishwa mahakamani.
Kuna hali fulani ya kutoridhishwa na mwenendo wa kesi hiyo, naliongeleaje hili?
Upelelezi ndio uliochelewesha, kwa sababu hatuwezi kupeleka jalada kwa mwanasheria kabla hatujakamilisha upelelezi, na upelelezi na hatua zake. Tumekamilisha upelelezi ndio tumelipeleka jalada kwa mwanasheria, na kwa sababu ni kipindi kirefu imechukua, huwezi ukakaa na mtuhumiwa ndani zaidi ya masaa 24. Ndio maana wamepewa dhamana na wadhamini ni wa uhakika.
Wazazi tuwe wa kweli, tuwe wawazi na tuwe karibu sana na watoto wetu ili kujua mwenendo mzima wa mtoto.